Tulionao kwamba ametusaidia, tumekuwepo nyumbani mwake tena jioni ya leo. Amina. Na furahi kukuona wewe ambaye umemheshimu Mungu kwa nafasi hii ya kuwepo nyumbani mwake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Basi ningeomba kama inawezekana, wale walio mbali sana kule nyuma kabisa mngesogea hapa mbele, ingekuwa ni vizuri sana sana sana, ili na mimi niwaone kwa karibu. Amen. Na asante sana. Ibada zetu rasmi kuanzia wiki lililopita, na hasa tumelitangaza hili kwamba zinaanza saa 11 na tutakuwa tunamaliza saa 1. Tuna muda wa kutosha, na lengo letu tuwapate wengi wale ambao haikuwa rahisi kwao kupatikana ule muda ambao tulikuwa tunaanza ibada, basi watukute hata wakitoka saa 12 au wakaingia saa 12 kama hivi ilivyo, bado muda mfupi, wakute fundisho linaweza likawapa hatua na katika maisha haya ya kuukulia wokovu. Amina, watu wa Mungu. Jioni leo nataka niwaleteeni mtumishi wa Mungu atusalimu, Mchungaji McDonald Soweto. Tumebahatika kwamba ametutembelea kutusalimu. Amesoma na Mchungaji Lema, ni rafiki pia wa Mchungaji Anectus, lakini ni mchungaji wa kanisa letu la TAG ambaye kutumika na Mchungaji Timothy. Na mimi sura yake tumekutana mara nyingi, sikumbuki tu ni wapi, lakini sio mgeni kwangu. Mchungaji, tunakushukuru sana kwa sababu Dar es Salaam kuna makanisa mengi tu ambayo ungeenda na yamkini huko wangekupokea vizuri kuliko hata sisi hapa tunavyoweza kukupokea. Lakini moyo wa upendo umekusukuma kuwepo na sisi siku ya leo. Naomba kwa heshima kabisa nikupe kilongalonga hiki uwasalimie watu hawa, na utajitambulisha zaidi pale ambapo sijatambulisha vizuri, basi wewe utaongea. Karibu sana.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magomeni, Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina zuri sana la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu kama alivyosema mchungaji hajakosea, labda ni lakini kuja kukosea mchungaji hujakosea, umepatia. Naitwa McDonald Soweto Kimbagi. Nampenda Yesu na hata kija sasa hivi nina uhakika naenda mbinguni. Jamani, Bwana Yesu, nimefurahi kuabudu pamoja nanyi siku ya leo. Mungu alipanga niwepo na mimi sikutaka kwenda kinyume na alichotaka Mungu. Kwa hiyo nimefurahi kuabudu pamoja nanyi na niwapongeze kwa kazi ya Mungu. Endeleeni kuifanya kazi ya Mungu maadamu bado una uhai, maadamu una nguvu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaumwa unaweza ukafanya kazi ya Mungu. Ugonjwa usikuzuie kufanya kazi ya Mungu. Unaweza ukaumwa huko kitandani ukaomba watu wakaokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kitunda Machimbo, pale kwa mchungaji wetu Elia Ramadhani Rugwami. Niko pale natumika pamoja naye. Naamini Mungu akipenda na mimi nitaenda sehemu anakotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Mungu akubariki na hongera kwa kazi ya Bwana. Songa mbele. Mungu yuko pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu uko juu yako. Amina. Ubarikiwe sana. Amina.
Mkifuatilia historia inaonyesha kwamba Mchungaji Elia Rugwami alizaliwa na mzee wetu Mchungaji Sasali. Ni miongoni mwa watu waliolelewa na huduma ya Mchungaji Sasali. Kama ulifuatilia vizuri ile historia tulikusomea siku ile, kama ulikuwepo. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata wakilishi kutoka huko Kitunda. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Bwana asifiwe. Nafikiri taarifa zitatujia kwa wingi kwa kadri tunavyoendelea kufahamu kwamba mwenzetu, mshirika mwenzetu amefiwa. Jacqueline, sio kama hili ndio jina ambalo mnalifahamu nyinyi hapa, Jacqueline Howomuka, maana watu wana majina mengi, lakini Jacqueline mnamfahamu, anaimba praise na kwaya fulani, sio ni kwaya gani ile? Ha? Voice. Amefiwa na mdogo wake, na yule dada alikuwa ni mwongofu mpya, amefanyiwa huduma ya maombezi hapa muda mrefu kama mnaweza kukumbuka, na alikuwa na bidii sana ya kuwepo ibadani, na inaonekana msiba utakuwa kwake, ila bado hawajapanga siku gani ya kuzika. Na maelezo mengine basi wachungaji wetu wapo watatusaidia. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Martini atalishughulikia kwa ukaribu. Yeye ni miongoni mwa waongofu wapya ambao walikuwa wanafundishwa na yeye. Kwa taarifa nyingi zitatujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni watu wa Bukoba, lakini hawatasafirisha, watazika huku. Sawa jamani, eh? Amina. Basi kwa taratibu zetu zile za zoni, lakini pia taratibu zile za upendwa, ni vizuri kufika kumtia moyo mwenzetu, kumsaidia kuhakikisha tukio hilo linaenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niombe tu Mungu akuguse, ikiwezekana leo ukitoka hapa pita pale, onekana hapo, mtie moyo. Na katika wakati mgumu kama huu ndio wakati tunaweza tukauonyesha upendo wa Kristo kwa wenzetu wanaopitia kwenye mambo magumu kama hayo. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Leo ni siku ya Jumatano, na kama kawaida yetu huwa ni siku ya mafundisho au tunaita Bible study. Tunajifunza neno la Mungu. Amina. Tumetoka kwenye semina ambayo imekuwa ya baraka sana, na nitakuomba usipoe.
DMS wana kauli mbiu yao, wanasema tumewaka hatuzimiki. Hivi ni DMS sio ni CS, lakini nafikiri ni DMS. Wanasema tumefanyaje? Tumewaka hatuzimiki. La, hiyo iko vizuri sana. Kwa kuwa tumejifunza neno la Mungu, basi liishi na Mungu atakuonekania. Twende kitabu chetu cha Mathayo. Nina mpango wa kutaka haya tunaojifunza hapa kila mshirika ayapate. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatanilazimu niyalete kwenye ibada za Jumapili. Bwana asifiwe. Lengo sio kufundisha jumbe nyingi sana. Lengo sio utaalamu, sio kuwa na jumbe nyingi. Lengo ni watu waelewe. Lengo ni kitu kiumbike kule ndani, watu wapate hatua. Sema amina. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo nitatamani tu kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza nitayaleta tena kule. Mathayo ile sura ya 5. Naomba tusome wote kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10 kwa sauti kubwa tu, kama tunaweza tukasoma wote mstari wa kwanza hadi wa 10. Kama watatuletea hapo ubaoni, basi tusome wote. 2, 3. Alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nilitaka mwisho mstari wa 10 pale, au tumalizie na hiyo heri ya mwisho 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na nenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Sawa. Bwana asifiwe sana. Sura hii nilisema sura ya 5, sura ya 6 na mwanzo wa ile na ile sura ya 7 ni injili ya Yesu aliyohubiri pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari yote hii Yesu alihubiri siku moja. Kama mnakumbuka, wakati Biblia inaandikwa zamani zile, hakukuwa na sura, hakukuwa na mistari, na kwa kadri miaka ilivyosogea wakapatikana watu sasa ambao wametuwekea Biblia katika utaratibu huo kwa kanuni ambazo ziliandaliwa na zikakidhi vigezo vya kuweza kuliweka neno la Mungu katika muundo huu tunaoona sasa.
Kwa hiyo Yesu alikaa na wale watu muda mwingi akiwafundisha na kufundisha na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa miaka ile walipata tafsiri ya moja kwa moja ya yale ambayo Yesu alikuwa anawafundisha. Bwana na asifiwe sana. Kizazi chetu cha leo tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji elimu ya Biblia ili tufafanue neno, yani Biblia, katika usahihi unaotakiwa na kupata tafsiri sahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa mstari wa tatu tumeushughulikia kwa habari ya umaskini wa roho, na nilikwambia katika vitu vyote ambavyo tunaweza tukavitunza na kuvilinda ni kufanya kila jitihada kulinda umaskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifafanua vya kutosha. Na jambo la tatu mstari wa 4 tulizungumza kwa habari ya huzuni, heri wenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana, maana hao watafarijika. Tukazungumza kwa habari ya huzuni mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea, lakini tuna huzuni ile ya Mungu ambayo inaweza ikaleta toba, na tuna huzuni ile ya dunia ya mambo mbalimbali ambayo wanadamu wanayapitia yanaweza kumuhuzunisha. Lakini hili linalozungumzwa hapa ni zile huzuni ambazo watu wanaotuzunguka wanazisababisha kwetu, aidha ndugu zetu, marafiki zetu, wake zetu, waume zetu, mazingira haya tunayoishi kila siku, wanaweza wakazalisha huzuni ndani yako. Sasa unawezaje kuitwa heri? Nilisema ni pale ambapo mtu anakuzalishia huzuni na wewe unaamua kutokumzalishia huzuni yeye kwa kusimama tu kwenye andiko kwamba andiko linasema usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Sema amina. Nimsikie mtu mmoja anaitika, sema amina. Si kwa sababu haujaumia, si kwa sababu haijazalisha maumivu, si kwa sababu hauna uwezo wa kumshughulikia. Hapana. Kilichokufanya usimshughulikie, kilichokufanya usimzalishie huzuni, usizalishe uchungu, usizalishe maumivu kwake mtu huyo, ni neno la Mungu lilikuzuia ukaliheshimu neno, kwamba yeye amesababisha huzuni, mimi sinto sababisha huzuni kwake kwa sababu neno limenikataza. Sasa mtu wa namna hiyo anahama viwango, sema amina, anaingia kwenye viwango vya mtu kuitwa heri. Sio kama mnanielewa. Dunia hii mmewahi kusikia kuna watu wanaitwa wenye heri? Mbona hamuitiki? Mmewahi kusikia dunia hii kuna watu wanaitwa mwenye heri na jina lake linatajwa? Mmewasikia? Kila mtu anaweza akafika kiwango hicho. Nyinyi mnaofahamu, sio kitu rahisi. Kwa kuna wachache sana kwa kanuni za madhehebu hayo ndio anakuwa amekidhi vigezo, sifa za sasa yeye atatambulikana na ataitwa mwenye nani? Mwenye heri. Sio kama naelewa vizuri. Na ndiyo maana sio kitu rahisi. Ukisoma Biblia vizuri utafahamu heri Hazijatajwa maeneo mengi. Mnanielewa eh? Hazijatajwa maeneo nini? Mengi. Heri zilizopo kwenye Biblia zinahesabika. Si ndio jamani eh? Nyingi ndizo hizi katika lugha ya Kiswahili zinaonekana kwenye kitabu cha Mathayo 5. Sawa jamani eh? Na ukitoka kwenye kitabu cha Mathayo ukaanza kwenda kwenye vitabu vingine vya Agano Jipya, utakuta heri ni za kuokoteza. Wangapi mnakumbuka heri nyingine yoyote kwenye Biblia? Mkiziacha hizi tulizozisoma.
Bwana.
Soma tena Ufunuo inasema
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika.
wapate fanyaje? Sawa. Kwa tumepata heri nyingine hiyo. Kuna watu wengine wamepewa heri, ni aina ya wale watu ambao wanaofanyaje? Wanaokufa katika nini? Katika Bwana. Kwa sababu wengi wanakufa, lakini sio wote wanakufa katika nani? Sasa lile neno heri wafu wafao katika Bwana lina maana yake pia. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Lile neno lina nini? Lina maana yake. Na zipo kadhaa. Sawa jamani eh? Lakini nilichotaka kukuonyesha ni kwamba heri ni nini? Ni chache kwenye Biblia. Kwa mtu akifika viwango hivyo anasababishiwa huzuni, iwe na mke, iwe na mume, iwe na mshirika mwenzake, iwe na watu wanaomzunguka. Na baada ya ile huzuni kuingia ndani ya moyo wake, yeye anaamua kusimama na neno, anabakia na neno. Alikuwa na sababu zote za kusababisha huzuni kwa yule aliyemsababishia huzuni. Alikuwa na uwezo wa kumuumiza, alikuwa na uwezo wa kumjeruhi. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Naomba nisikie mtu mmoja anasema amen. Haitoshi, sema tena amen. Haleluya watu wa Mungu. Alikuwa na nini? Ana uwezo huo. Tena yamkini angefanya sana na angemuumiza sana, lakini akakumbuka neno linamwambia usishindwe na ubaya. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri. Usishindwe na ubaya. Mgeukie jirani yako mwambie usishindwe na ubaya. Tazameni hapa. Maandiko yamebeba vitu vya muhimu sana. Andiko linaposema tusishindwe na ubaya, maana yake ni nini? Ubaya una nguvu. Amina eh? Ubaya unapokuja, yani mtu akikufanyia ubaya, ule ubaya una nguvu ya kukutoa njiani. Kama hauko makini, unajikuta ule ubaya umekuhamisha kabisa kwenye neno la Mungu, umekuhamisha kabisa kwenye upendo wa Mungu, umekuhamisha kabisa kwenye rehema. Ule ubaya umekuhamisha kabisa kwenye msamaha. Sio kama mtu mmoja anaelewa vizuri. Hem, sema amina sasa. Sasa mtu akakumbuka andiko linasema nisishindwe na ubaya, akaamua kutokurejesha huzuni kwa yule aliyemuumiza. Huyo anahama, anapanda viwango, anaanza kuitwa mwenye heri. Mungu akimtazama anamuita nini? Mwenye heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amina. Sijui kama nitawapata wenye heri leo hapa, sijui kama nitawapata, sijui kama tutampata baba mwenye heri Magomeni, ambaye yeye pale nyumbani kwake pamoja na mambo yote, kwa sababu sisi hatujakamilika, sio kama unanielewa vizuri eh? Akawa ana sifa ya kuitwa mwenye heri, yani pamoja na watu kumuumiza, kumkosea, kumtendea mabaya pale ofisini, Pale nyumbani, majirani, washirika, lakini bado ana sifa ya kuitwa nini? Mwenye heri. Mungu akusaidie, sema amen. Oh my God, sema amen. Tulivuka hapo tukazungumza hilo eneo, heri mwenye huzuni, na tukaja tukazungumza swala la upole. Maandiko yanasema hawa wenye huzuni waga wanafarijiwa. Sasa faraja za kimungu ni za muhimu kwenye maisha yetu. Mara nyingi tumezikosa faraja za Mungu kwa watu wanaotuumiza kwa sababu sisi tumeshindwa tu kukidhi vile vigezo vya kushinda ile huzuni iliyoletwa kwenye maisha yetu. Zile huzuni zikatudondosha na tunakosa faraja za kimungu. Kwa muda wako Mungu akikusaidia, utaangalia kwenye YouTube yetu, online TV yetu, utaangalia hayo masomo. Upole tulizungumza, lakini leo kwa uchache natamani nizungumze. Nimemwomba Mungu anisaidie kuzungumza kwa habari ya ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mathayo hii sura ya 6, sura ya 5, ya 6 na ya 7. Nitazame usoni. Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7. Sura hizi zimebeba mambo ya muhimu yanayopaswa kuonekana kwa mwamini, sifa za mtu wa ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatakiwa awe amebeba nini? Nini kionekane? Aishi vipi huyo mwana ufalme? Sio kama mnanielewa vizuri. Sema amina. Tabia zile ambazo zinatakiwa zionekane kwa mwanamke wa ufalme wa Mungu na mwanaume wa ufalme wa Mungu. Sasa mstari wa 6, andiko linasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Sasa nitazame hapa usoni. Jambo la kwanza la kulifahamu hapa kwenye huu mstari, kinachozungumzwa hapa ni lile neno la mwisho, haki. Bwana asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Neno lile pale njaa na neno kiu, haya yote mawili haya yanamuelezea yule wa mwisho pale. Usije ukatafsiri tofauti. Usije ukafikiri andiko lile linasema heri wenye njaa au ukasema heri wenye kiu, ukaishia hapo bila kugusa neno haki. Kwa sababu hapa inayozungumzwa kwenye mstari wa 6 ni njaa ya haki na kiu ya haki. Sio kama mtu mmoja anaelewa vizuri. Aya, mwelekeze jirani yako, mwambie jirani yangu, neno hapa linalozungumzwa mstari wa 6 ni njaa ya haki na kiu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tafsiri ya kwanza kabisa ya kutusaidia sisi tutafsiri huo mstari kwa usahihi. Haleluya. Sasa Yesu amekaa anaongea na makutano, watu wanamsikiliza. Akaona swala la haki ni la muhimu, ni tabia ya muhimu sana ambayo Mwamini mwana wa ufalme anapaswa awe nayo. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo pana haki pana usawa. Mahali ambapo pana haki pana amani. Mahali ambapo pana haki pana utulivu. Mahali ambapo pana haki Mungu yupo hapo. Kwa sababu tabia ya Mungu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu ni wa haki, anatamani watoto wake wawe watu wa haki, waishi haki, watende haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uitike, sema amina. Chochote wanachokifanya kiwe kimebebwa na haki. Maisha yao waishi nini? Haki. Matendo yao yadhihirishe nini? Haki. Maamuzi yao yadhihirishe nini? Haki. Sasa dunia hii tunayoishi leo, dunia hii tunayoishi leo, jambo lililo rahisi sana kwenye dunia hii kulifanya ni lile jambo lililo kinyume cha haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukiwaangalia waamini wengi, Mungu atuhurumie. Ukiangalia maisha ya waamini wengi, walokole wengi, Mungu atuhurumie, asilimia kubwa ya maisha yetu hatuyaishi sana kwenye haki, lakini asilimia kubwa ya maisha yetu tunayaishi nje ya haki. Haki ni nini? Haki inatafsiriwa kwa namna nyingi, lakini kwa tafsiri yangu ya kawaida, haki ni ile hali ya kumtenda mtu vile anavyostahili, ni kumpa mtu stahiki yake. Sio kama ni Kiswahili kinaeleweka. Bwana na asifiwe. Amina yako haitoshi, sema amen. Sema tena amina. Haki ni nini? Haki ni kumtendea mtu sawa na vile amepaswa atendewe, si kwa sababu amekosea au si kwa sababu hajakosea. Shika hicho kipengele. Ni kumtendea mtu sawa na vile anavyostahili kutendewa, si kwa sababu amekosea na si kwa sababu hajakosea. Kwa sababu kuna vitu mtu anaweza akawa amekosea ukamfanyia, pamoja na makosa yake ikawa haujamtendea haki. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri.
Amina au hamna? Mnanitaka niende taratibu. Naomba nirudie. Haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Yesu anaongea na watu gani? Na wanafunzi na yale makutano. Anatamani akiwaangalia hawa watu, ndani yao wakute wana njaa, ndani yao wakute wana kiu, lakini iwe ni njaa, lakini iwe ni kiu ya nini? Ya haki. Sasa haki ni nini? Haki ni kumtenda mtu vile anavyostahili kutendewa, si kwa sababu ya makosa yake au si kwa sababu hana makosa. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa amekosea ila ana haki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani mtu mmoja aniitikie, sema amina. Bwana asifiwe sana. Angalia hapa, angalia hapa ili uelewe kwa haraka. Watu wengi tumewasitishia haki zao kwa sababu ya makosa yao, kitu ambacho sio sawa. Talk to your friend, mwambie jirani yako, watu wengi tumewazuilia haki zao kwa sababu ya makosa yao. Angalia hapa, wanadamu tunamkosea sana Mungu, lakini vile ambavyo Mungu alivitangaza kuwa ni haki ya mwanadamu, Mungu huwa anampa mwanadamu hata kama anakosea. Sio kama mnanifuatilia vizuri. Kwa mfano, Mungu aliamua yeye ni haki jua liwepo, jua litaangaza mpaka litakapozama. Alafu usiku Mungu akaamua kuko na nini? Kuna mwezi. Mbona mniitikii? Bwana asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Lakini Mungu huyo akaamua kuwe na mvua. Mungu akaamua kuwe na usingizi, watu walale. Mungu akaamua wanadamu wazae. Sasa tuyachukue hayo kama ni haki ambazo Mungu alimpa nani? Mwanadamu. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Mbona hamniitikii? Au ninazungumza na wahanga nini? Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akaamua hivyo. Sasa unashangaa huyo huyo aliyeua jana bado jua litawaka na atalitumia, ila ametoka kuua. Pamoja na makosa yake bado Mungu ni mjuzi. Mungu ni wa ajabu. Ana uwezo wa kuweka kosa la mtu pembeni akampa haki huyo mtu. Oh my God, sio kama unanielewa vizuri? Amina, hamna? Bwana na asifiwe. Hao hao ambao tunasema ni waovu, makahaba, umeelewa vizuri eh? Wale wanafanya mambo mabaya, wanajiuza. Kwa kuwa Mungu alisema mkazae mkaongezeke, na kuzaa ni sehemu ya haki ambayo Mungu alimpa nani? Mwanadamu. Hata awe amefanya ukahaba, Mungu ana uwezo wa kuiacha haki hiyo akaipata hata huyo ambaye sisi tulisema huyu hastahili. Na ndio maana unaweza kuwakuta walokole au wa Pentekoste hata kwenye maombi yao wanasema, Mungu, mbona unawapa makahaba watoto? Kwa nini mimi hujanipa? Sio, unanielewa vizuri eh? Mbona hao unawapa? Mimi ninakupenda, mimi ninajiheshimu, mimi ninajitunza, mimi ninakuabudu, tena nimekuomba miaka yote, mbona hujanipa mtoto? Ila makahaba umewapa.
Naomba uelewe hapa, Mungu anaitwa Mungu wa nini jamani? Wa haki. Mungu ana uwezo mkubwa wa kuweka kosa la mtu pembeni na bado akampa haki anayoistahili. Hivi ni amina au hamna? Yaani kama bado hamuelewi, mimi kazi yangu ni mwalimu, nitakufundisha, nitarudia, hata ubao nimenunua, nitaandika mpaka kwenye ubao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Si mnanielewa ninachokisema? Ndio maana mvua inawanyeshea wote, hata wabaya. Jua linawapata wote, hata wabaya. Hewa hii tunavuta wote. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu alishaamua kuwa ni haki ya mwanadamu. Usingizi tunalala wote. Ambaye ana Yesu analala usingizi, na wewe ambaye hauna Yesu unalala usingizi. Kuna vitu Mungu amevihesabu kama ni haki ya mwanadamu maadamu ana uhai. Sasa sisi kuna watu tumewazuilia haki zao kwa sababu tu wametukosea, kwa sababu tu wametuumiza, kwa sababu tu wanatusema vibaya, kwa sababu tu wanatujeruhi. Hiyo haipaswi kuwa hivyo. Bwana atusaidie. Natamani nisikie mtu mmoja anasema amen. Sema amina. Muangalie jirani yako, mwambie wape watu haki yao. Kuna mtu anaweza akawa amekuumiza kabisa na haujisikii kumsemesha, haujisikii amani juu yake, haujisikii kusema shikamoo, lakini haki inakutaka wewe umwambie habari yako, umwambie shikamoo, umwambie Bwana asifiwe. Si kwa sababu unapenda wewe. Angalia hapa, haki sio kujisikia. Mbona mniitikii? Usianze kusema sasa mchungaji, mimi sikujisikia. Swala la haki sio kujisikia. Haki inatakiwa itendwe, aidha unajisikia vile kutenda haki inavyokuambia au haujisikii kutenda vile haki inakwambia. Kwa sio swala la kwamba sasa sikujisikia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kuna wakati itakupasa uitende haki huku machozi yanamwagika, moyo umekataa, akili zinakataa, lakini hiyo ndiyo haki. Kwa wewe unaamua kuifanya haki hata kama mazingira yamekukatalia, moyo umekukatalia, akili imekukatalia, lakini haki inataka hivyo, fanya hivyo. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie wape watu haki yao. Sema amina tena. Sema amina tena. Bwana na asifiwe. Angalia hapa, nikupe mfano wa kibibilia. 7 mara 70 ni haki unaotakiwa kumpa mtu. Mbona mniitiki? Ni haki, na usipoifanya you are answerable. Usipoifanya upo kwenye matatizo. Mbona mniitiki vizuri? Sema amina. Angalia hapa, haijalishi amekukoseaje. Unajua kwenye ishu ya msamaha Yesu anasema tu 7 mara 70. Mtu akikosea 7 mara 70, Yesu anasema tu sameheni. Umeelewa vizuri eh? Bwana asifiwe. Lakini kiukweli Yesu hajaelezea aina ya makosa. Mmenielewa vizuri eh? Walokole semeni amina. Tusisome Biblia nje ya cover. Mungu atupe neema tuisome Biblia nukta kwa nukta, mstari kwa mstari, kituo kwa kituo, na iingie huku moyoni na itusaidie kuiishi vile Mungu anataka tuiishi. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri. Bwana na asifiwe. Sasa Yesu amesema tu sisi kila msimamapo kusali sameheni kwanza. Yesu, hivi unaelewa vizuri alichonifanyia mme wangu? Hivi Yesu unaelewa vizuri yule baba alivyonifanyia? Hivi Yesu unaelewa vizuri mke wangu alivyonifanyia? Maelezo ni mengi, mashairi ni mengi. Hivi Yesu unajua vile alivyonitendea? 1, 2, 3, 5, la 7 nitamaliza. Maelezo ni mengi. Yesu hata uimbe mashairi umalize, Yesu atabakia pale pale tu. Kila msimamapo kusali sameheni. Kwa hiyo ni haki yangu wewe unipe msamaha. Sema amina. Mbona uniitiki? Sema amina. Na ndio maana Yesu alipoona hiyo issue ni tata, akasema hata 7 mara ngapi? Mara 70. 7 times 70 is equal to 490. Ni sawa? 400 na ngapi? Na 90. 490 toa 365 na robo, ambayo ndizo siku za mwaka. Mungu na atusaidie. Naomba niongee tena. Maandiko yanasema heri wenye nini jamani? Wenye kiu na njaa ya haki. Kinachozungumzwa kwenye mstari huo ni haki. Inazungumzwa kiu ya haki, inazungumzwa njaa ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anawataka, Yesu anawataka kila anayeitwa mwana wa ufalme awe amebeba tabia ya haki ndani yake, aiishi haki. Ishi haki kwa wapendwa wenzako, ishi haki ofisini kwako, ishi haki kwa majirani zako, ishi haki kwa mme wako, ishi haki kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi haki. Sasa nikasema haki ni nini? Haki, kumtendea haki mtu ni nini? Ni kumtenda yule mtu sawa na anavyofanyaje jamani? Anavyo stahili, anavyopaswa kutendwa, si kwa sababu amekosea au hajakosea. Sijui mtu mmoja ananielewa hapo, lakini ndiyo haki anapaswa afanyaje? Na ndio maana Mungu bado anatupatia nini? Haki ya kuvuta pumzi, haki ya jua, haki ya uzao, mvua, vyote hivyo Mungu anatupa. Tunamkosea, lakini Mungu bado amekuwa wa haki kwetu. Kama mlokole amelima heka 10 za mahindi na mpagani amelima heka 10 za mahindi, na heka 10 zinatakiwa zitoe gunia 50, yani heka 10 ya mlokole inatakiwa ilete gunia 50, na yule naye mpagani ambaye hana Yesu ndani yake, naye heka 10 yake inatakiwa ilete magunia 50, wote watavuna 50 kwa 50. Bado hamjanifahamu. Angalia hapa, walokole si mpo hapa? Mungu si alishasemaga, alisema tu mtazaa kwa uchungu. Kwani hiyo kwa mlokole ilishagaondoka? Yaani Mungu akasema sasa, kwa sababu wewe mwanangu una Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe mwanangu unanena sana, kwa sababu wewe mwanangu unafunga sana, ngoja ni uondoe. Yaani ukija umekuja, ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki haiangalii sura, haki haiangalii umri, haki haiangalii eneo, haki haiangalii mazingira. Mbona hamniitikii? Sema amina. Haki, palipo na haki pana usawa, palipo na haki pana amani.
Palipo na haki pana utulivu. Palipo na haki mizani na balance. Na angalia hapa, tabia ya Mungu ya kuwa mwenye haki imemfanya awe na sifa kubwa katika Biblia ambayo hata maandiko yanasema kivuli chake hakibadiliki. Tabia ya haki ya Mungu imemfanya Mungu asiwe na sura nyingi nyingi. Imemfanya Mungu asibadilike kwamba jana alisema kesho amebadilika. Na ndio maana maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Oh my God, sio kama kuna mtu ananielewa humu ndani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mwangalie tena jirani yako, mwambie wape watu haki yao. Na ndiyo maana mataifa mbalimbali duniani, kila taifa lilijaribu kumtafsiri Mungu kwa kipengele cha haki. Ndio maana mnasikia kuna katiba. Sawa jamani, eh? Mbona hamuitiki? Ndio maana mnasikia kuna nini jamani? Kuna katiba, mnasikia kuna miongozo mbalimbali, kuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kanuni za kufanya mambo zimezaliwa. Sasa kila taifa lilitafuta kumtafsiri Mungu kwa namna yao, na tafsiri za Mungu mwenye haki zikazaa vitu ambavyo watu wa ufalme huo au wa nchi hiyo wanapaswa kuviishi, na wakiviishi vinahesabiwa ni haki, wasipoviishi vinahesabiwa huyo amefanyaje? Amevunja sheria. Maanake ameishi nje ya nini? Ya haki alizopaswa aziishi. Kwa mfano, ni haki ya kila Mtanzania kuwa na uhai, na hakuna mtu mwenye sifa ya kuondoa uhai wa mwenzake. Sio kama mnaelewa vizuri, eh? Ukiuondoa uhai wa mtu, umeishi nje ya nini? Ya haki, umevunja sheria. Bwana anatusaidie sana. Sasa inawezekana hiyo inaweza ikatusaidia na inatusaidia maeneo mengi, lakini haki ya Mungu ikikaa ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile haki ya nani jamani? Ya Mungu ikikaa wapi? Ndani yetu, tunaweza tukawa watu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa watu wa nini? Wa baraka. Mungu akusaidie wewe, Mungu anisaidie mimi. Usiwazuilie watu haki yao kwa sababu wamekuumiza. Kwa mfano, unaishi na mtoto si wa kaka yako au wa nani, na katika kuishi naye amekufanyia mambo mabaya, na ulikuwa unamsomesha, uliamua kumlipia ada, lakini amekukosea sana, amewaingiza kwenye mtikisiko. Bwana natusaidie sana. Hapo sasa umeingia kwenye utata. Ni rahisi tu kwa haraka haraka kusema kuanzia leo sikusomeshi, potea. Mungu atusaidie tujifunze, sio kitu rahisi, sio kama unanielewa vizuri. Tujifunze kosa la mtu analolifanya halipaswi kuondoa haki zake. Mimi naongea sura ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kweli huyu mpendwa amenikosea, lakini nina haki ya kumvumilia, nina haki ya kumpenda, nina haki ya kumchukulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu tumeacha kuwahudumia kwa sababu walitukosea. Kuna watu tumeacha kuwafanyia wema kwa sababu walitukosea. Haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amina. Bwana na asifiwe sana. Tenda haki. Sasa angalia matokeo, nataka nimalize. Nitarudia tena siku nyingine na tena kwa kadri Mungu atakavyonisaidia. Sasa maandiko yanasemaje? Hao walio na haki hao wana sifa moja. Maandiko yanasema maana hao watafanya jamani, watashibishwa. Mwangalie jirani yako, unamwonaje? Maisha ya walokole wengi wamekosa shibe kutoka kwa Mungu, ile ya moja kwa moja. Unajua kuna kushibishwa na Mungu na kuna kushiba hivi vitu vya duniani hapa. Mbona uniitikii? Sema amen. Sema amina. Sasa unapoivaa tabia ya haki, ndio maana kuna siku moja nilimwambia mtu, tunapowafundisha watu masomo ya uongozi, tunawaambia hivi: jifunze kutofautisha wewe na cheo. Kwa sababu mtu anaweza akakukosea, kumbe amekosea cheo, sio wewe. Kwa jifunze kutafsiri ili kosa limeenda wapi. Ni mimi Ezekieli au hapa ni kosa linalohusiana na cheo moja kwa moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upande wa cheo kuna itirafu, ameshanikosea huko. Lakini upande wa Ezekieli bado huyo mtu ana haki, bado napaswa kumpa nini? Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliwahi kufanya huko nilikotoka kwenye vikao, mimi nimekuwa kiongozi, akasimama akasema, akaongea, akararua, akachafua. Mimi nimetulia tu namna hii. Alipomaliza nikawaambia wajumbe tumpigie makofi kwa hoja yake nzuri. Watu wakapiga makofi pa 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 pa. Wengine wakaongea walivyoweza kuongea. Tunamaliza kikao, ananiomba lifti, maana tumefanyia mbali, anatakiwa aende huko tunakoenda sasa. Nikamwambia ingia. Naomba uelewe. Nikamwambia ingia. Sema amina. Nimefika mjini, nikamchukulia chumba, nikalipa hela yangu, lala. Kukicha kesho utaenda nyumbani kwenu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Wakati ule anafanya mambo yote hayo alikuwa anaongea na mtu anaitwa askofu, sio mimi Ezekieli. Sio kama unaelewa vizuri? Amnielewi. Bwana atusaidie sana. Sasa lift ile hakumuomba askofu, alikuwa anamuomba sasa, ananiomba mimi sasa Ezekieli. Sasa nimerudi kama bwana, naomba lift. Lakini tulipokuwa pale kwenye kiti nimekaa, nilikuwa askofu wakati ule. Sasa ameomba lift, niliona ana haki, nimpe, ni haki yake. Kama gari lina nafasi, kwa nini asiingie kwenye gari? Ni mtu wa Mungu huyu. Unajua, usipoelewa swala la haki utakosana na watu bure, utalaani watu bure, utatafsiri watu vibaya. Sio mtu mmoja unanielewa vizuri eh? Bwana na asifiwe sana. Mungu atusaidie. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, hukumu za nini? Za haki malangoni mwa wapi? Mwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki haipaswi kuondolewa na kosa la mtu. Anakosa, lakini je, haki yake ni ipi?
Na ndio maana mahakamani huwa inafika kosa shitaka linatamkwa pale, mnaelewa vizuri, lile shauri litasomwa, litasomwa, litasomwa na ushahidi kabisa. Lakini baadaye mahakama inasema tu tumefuatilia mwenendo wa kesi hii na tumeona mtu huyu badala ya kufungwa miaka 20 atafungwa miaka 2, lakini ruksa ya dhamana ipo. Sasa wale waliokosoa, haiwezekani mtu kama huyu wanampaje dhamana? Si mnaelewa vizuri? Ni haki yake. Nyinyi mnamuona ni mkosaji kweli, lakini mifumo ya haki inamwambia pamoja na kwamba amekosea, ila dhamana anapewa. Ngoja tufunge ibada. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mungu atupe neema. Heri wenye haki, heri wenye kiu na njaa ya nini jamani? Ya haki. Sasa Mungu akitusaidia tukawapa haki waume zetu hata kama wametukosea, tukawapa haki wake zetu hata kama wana mapungufu, tukawapa haki washirika wenzetu hata kama hawajakamilika, lakini tukawapa zile haki zao. Yale maumivu wanaotusababishia yasiondoe haki zao za msingi. Maandiko yanasema tunaingia kwenye nafasi ya kushibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Ukishibishwa na Mungu maisha yako yanabadilika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo la maana duniani kama utashibishwa na Mungu mwenyewe mwenye haki akawa ndiye muhusika wa kukushibisha. Sema amina. Na Mungu ana namna nyingi za kumshibisha mtu wake. Ukisoma Zaburi 103, nani ameipata anisomee haraka sana? Zaburi 103. Maandiko yanasemaje? Nikupe mstari. Zaburi 103 mstari wa 5. Soma. Aya, mpeni maiki.
Zaburi 103 mstari wa 5. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Sawa, ishia tu hapo hapo. Umesoma hapo eh? Anafanyaje pale? Aushibisha nini? Rudi pale, anasemaje? Aushibisha. Lete hilo andiko. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Sasa shibe mojawapo inayosomwa pale ni mema, kwamba Mungu anaweza akaamua kukushibisha mema. Sisi kitu ambacho tunakosa ni kule kushibishwa na Mungu, kwa sababu hatuishi katika haki. Sasa kama tu zaka ni haki ya Mungu, hauitoi. Sawa jamani, sadaka nzuri ni haki yake, hautoi. Shibe ya Mungu unaitoa wapi? Mungu anawashibishaga wenye haki, huwa anawashibisha, ana namna za kutushibisha. Na shibe mojawapo anaweza kuwapa watu wake wenye haki ni mema. Mungu atakushibisha mema, yale mema yataingia kwako, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kwenye mipango yako. Kwa nini? Wewe una haki. Sasa mstari huu wa 5 wa 6, Mathayo 5, anachokizungumza hapa, anasema anatamani basi awaone watu wana njaa. Yaani watu wenye nini? Wenye njaa ya haki. Ni sawa na kusema Watu wana njaa nyingine nyingine, lakini ile njaa ya wao kutenda haki imepotea. Watendee watu haki, watendee, wape watu nini? Haki zao, hata kama wamesababisha mambo ambayo yasingekuwa mazuri kwako. Watendee watu haki. Usizuie haki ya mtu hata kama hana vile vigezo ambavyo wewe unafikiri hana. Maadamu ni haki yake, Mungu akupe neema, mpe huyo mtu haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Haki sio hali ya kujisikia, hapana. Haki ni kumtendea mtu sawa na anavyopaswa atendewe, aidha moyo umekubali au moyo umekataa. Jifunze kutenda haki. Wape watu haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watendee watu nini? Haki yao. Sasa wewe katika tafakari yako, angalia wapi haujafanya haki. Na mahali popote ambapo kuwatendea watu haki ulizalisha maumivu mioyoni mwao, ulizalisha taabu mioyoni mwao, ulizalisha shida mioyoni mwao, kwa sababu kuwatendea haki ulizaa simanzi ndani ya mioyo yao. Mungu atusaidie sana. Sema amina. Watoto wako kuna haki unapaswa wape. Ndugu zako, washirika wenzako, majirani. Angalia hapa, mtu wa Mungu, hata kama Mungu amekubariki, salimia watu. Ni haki yao uwasalimie. Sio mtu mmoja ananielewa vizuri. Hata kama Mungu amekubariki, una nyumba ina fence ndefu, Mungu amekubariki, umefuga mbwa wakali wale, sio German Shepherd. Mungu amekubariki mwenzetu, una gari tena umeweka tinted hata hatukuoni. Mungu amekubariki, pesa unayo, wasalimie watu. Jifunze kupaki gari, shuka, salimia watu. Ni haki ya mahusiano kusalimiana nini? Maana kuna haki za interaction. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia watu, salimia majirani zako. Na tena kuna wengine sio haki uwasalimie umekaa kwenye gari, eti umewafungulia kakioo hivi alafu unasema mnaendeleaje jamani? Haki inakataa. Ni haki yao kabisa, ushuke, funga mlango, shuka, wasalimie. Haki ndio inakubali. Eti mimi nikutane na Mama Mbise hapo barabarani, hata kama ni mshirika wangu, eti nimekaa kwenye gari, unaendeleaje? Maana inagoma. Umri wake hauniruhusu kufanya hivyo, hata kama nina mamlaka ya uchungaji, lakini umri wake unanitaka mimi nipaki gari, nishuke, nimfuate, nimpe mkono, nimwambie mama, shikamo, unaendeleaje? Mimi ni baba yako wa kiroho, lakini kuna watu nawapa shikamoo humu ndani, wengi tu, kwa sababu ni haki yao. Siwezi leo nikaweuka hapa nikasema mimi ndio baba yenu, kwa hiyo nikamute shikamoo zote. Sio kiroho, sio haki. Anayestahili kupewa haki apewe haki yake. Shikamoo, marahaba. Unabaki kuwa mchungaji, unabaki kuwa mshirika. Sio kama mtu mmoja unaelewa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amina basi. Mnataka niendelee kufafanua bado hamjanielewa? Bwana atusaidie. Ukiishi maisha ya namna hiyo, sio rahisi. Maisha ya namna hiyo ni maisha ya kujikana, kwa sababu mazingira yanakwambia hauna sababu, kwa sababu ya mambo yake hili na lile na lile na lile, huna sababu ya kumpa haki yake. Moyo unakukatalia, mazingira yanakataa, akili inakukatalia, lakini bakia kwenye neno la Mungu kwamba huyo unapaswa kumpa haki yake, hata kama ana makosa, hata kama ana mapungufu, bado anabakia kuwa na haki zake za msingi.
Nitazameni hapa, labda niongee tena niwape mfano. Wewe una baba yako na una mama yako, waliachana. Wamefanya nini? Waliachana. Kitendo cha baba na mama kuachana haiondoi haki yake. Mngekuwa mnaneo, mngekuwa mnafanya hivi. Haiondoi haki ya baba yako. Na kama mama alienda akaolewa na mwanaume mwingine, mama yako kuolewa na mwanaume mwingine haiondoi haki ya yule mama yako. Na ukifika kwa mama yako ukamkuta yule baba, unamwamkia kwa nidhamu na kwa adabu, kwa sababu ni haki yake. Na sio haki yako hata kidogo, kwa sababu sasa na wewe una mvi, una ndevu, una kwako, una vitu vyako, eti ukamchukua mama yako, mama kaa hapa na baba kaa hapa, eti kwa nini mnagombana nyie wazee? Eti we mtoto unasuluhisha wazazi, unapata laana. Mbona hamuitiki? Nyinyi hamuitiki, ndio maana mnanifanya mimi niendelee kuhubiri, niendelee tu kufanya mifano. Sasa kila nikileta mifano inaanza kuwagusa sasa, alafu mnanyamaza. Sio kama mnanoa vizuri? Na Mungu aliweka mifumo hiyo. Wape watu haki yao hata kama wana mapungufu. Mapungufu ya watu yasiondoe haki zao kwako. Wape haki yao. Sema amina. Bwana na asifiwe. Ukiwapa watu haki zao, ndipo unaingia kwenye nafasi ya kushibishwa. Hiyo nafasi ya kushibishwa na Mungu haitatokea kama haujakidhi kigezo hicho. Tutashiba kutoka kwenye mishahara yetu, tutashiba kutoka kwenye mashamba yetu, lakini tutakosa kushibishwa na Mungu. Na kitu kilicho cha pekee huku duniani ambacho tukikipata hicho kitu ni kushibishwa na Mungu. Ni muhimu sana kushibishwa na Mungu, maana ukishibishwa na Mungu haviishi. Sema amina. Basi funika macho nikuombee. Na wewe ambaye umetufuatilia kwenye online TV yetu, pole kwa changamoto hizo za umeme, lakini vipande vidogo vidogo hivyo vinaweza vikatusaidia kwenda mbele. Naomba tumuombe Mungu kwa pamoja. Ombea moyo wako vile ambavyo Mungu amesema na moyo wako. Wapi umezuia, umeshindwa kuwapa watu haki kwa sababu walikukosea, kwa sababu walikusema vibaya, kwa sababu walikuumiza. Wapi umeshindwa kumpa mtu haki kwa sababu alikujeruhi? Kwa nini wewe mama ushindwe kumpa mme wako haki zake kwa sababu amekukosea? Kwa nini wewe baba ushindwe kumpa mke wako haki zake kwa sababu alikukosea? Kwa nini wewe kiongozi ushindwe kumpa huyo mtu haki yake kwa sababu alikukosea? Makosa ya watu hayatupasi kutupeleka kwenye kuwanyima haki zao. Wanaweza wakawa wamekosea, lakini bado wanapaswa wapewe haki ya upendo, wapewe haki ya msamaha, wapewe haki ya uvumilivu, wapewe haki. Rudi kwenye maisha yako, angalia vile ambavyo umeizuia ile, umesitisha haki fulani kwa sababu ya kosa la mtu fulani, na ulisema moyoni mwako sitomsalimia tena, ukasitisha ile salamu kwa sababu ya makosa yao. Bwana anijalie neema kwa kadri atakavyonipa muda na nafasi. Natamani nitasema kwa kina, na jambo hili linaweza likakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako. Asante kwa kusema na moyo wangu, asante kwa kusema na moyo wa mtu huyu na kanisa hili la Magomeni na wote ambao wametufuatilia.
Tunayo changamoto ya haki, tumeshindwa kutenda haki, na hata ile njaa, hata ile kiu ya haki ndani yetu haipo. Rejesha njaa na kiu ya haki ndani ya watoto wako. Hatuwezi kuishi na kutembea kwenye haki kama njaa na kiu ya haki haitarejea ndani yetu. Haya ni mambo ya muhimu ambayo kila mwana ufalme anapaswa kuwa nayo. Utukufu ni wa kwako, na waombea wanaume hawa na wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na kama Mungu amesema na moyo wako, usiuzimishe moyo wako. Rekebisha hapo alipokusemesha. Rekebisha hilo eneo, na utaona umepiga hatua kwenda mbele na Mungu atakubarikia. Kamata chakula chako kizuri ambacho umemwa